Tofauti ya Okello na Budo ni nini?
Si uchezaji.
Tofauti yao ni uchezaji. Chukua haya maneno yangu. Okello akija Tanzania kwenye klabu ya Simba atakuwa kama Budo Mutale. Okello akija Tanzania kwenye klabu ya Simba atakuwa kama Budo Mutale Joshua.
Kwa nini?
Ni kaliba moja ya wachezaji, sampuli moja.
Huyu si kiungo ama?
Sampuli moja ya uchezaji.
Lakini hatari.
Hata Budo naye ni hatari. Hata Budo naye ni hatari. Lakini hao ni wachezaji wawili, kuna uwezekano dirisha hili dogo Simba akasajili wachezaji kama sita hivi. Kama sita. Kama unayo nguvu ya kusajili wachezaji sita, kwa nini usiwekeze nguvu kutafuta majembe yako mawili au matatu yakawa injini kwenye timu yako?
Sasa kama Okello, Okello jembe wewe.
Muda utaamua.
Wewe ushamuona?
Mimi wakuuliza kama nimeona Okello?
Mtu.
Mimi ambaye nimeishi Uganda zaidi ya miaka 10.
Mtu sana yule.
Sawa. Hata Joshua Budo Mutale ni mtu.
Lakini pia anahusishwa pia na beki wa kati.
Hawa stendi Marieni. Ni sawa, yote yanawezekana, lakini ninachokiamini mimi, Simba hawahitaji kusajili wachezaji wapya kwa sasa, kwa Januari hii.
Eh? Simba?
Simba hawahitaji kusajili wachezaji wapya kwa Januari hii.
Kwa nini?
Simba wanahitaji kutengeneza management ya kwao kuanzia juu mpaka technical bench. Wale wachezaji wanaotosha na wanaweza kuyapeleka. Kaka, wachezaji wale unaowadharau ndio wamefikisha Simba finali shirikisho
Yaani kwamba wale wanatosha?
vizuri sana.
Ah, Machange.
Okay. Labda sasa hapa nikuulize kitu kimoja unisaidie. Niambie mchezaji gani ambaye wewe unafikiri Simba wanaweza wakatoa mamilioni ya pesa wakamchukua ambaye atakuja kumzidi Kante?
Huyu nani Kante alipewa kadi nyekundu juzi? Alofungiwa mechi juzi.
Hebu nitajie.
Yaani hakuna bora zaidi ya yeye.
Kwa pesa ipi?
Kwa sababu yule mwenyewe bado hajaipa asilimia Simba Nabi Kamara.
Kamara.
Bado wanahitaji mwenye ubora zaidi ya hao.
Kagoma. Kwa hela ipi?
Hela ipo.
Hela ipo.
Imetengwa fedha kubwa na rais wa heshima.
Fedha kubwa. Wewe ni mara ya kwanza kusikia rais wa heshima ametenga fedha.
Sasa chukua hii fedha imetengwa.
Alafu baada ya hapo akija akishaona mambo yamemlemea upande mmoja anakuja kutunanga kwenye mitandao kwamba anatudai.
Chukua hii fedha imetengwa. Fedha kubwa ya usajili.
Mimi niseme hivi, majira ya joto yakikaribia kuisha, mvua inakaribia kunyesha. Tutajua panapovuja. Si fedha imetengwa?
Yaani wewe Machange, sasa uchambuzi wako unaamini kwamba Simba hahitaji kusajili?
Hebu nitajie wewe Simba anataka kusajili.
Wanahitaji kupata mshambuliaji bora.
Okay, hapo hapo. Soa sio mshambuliaji bora.
Kuongeza nguvu.
Mukwala sio mshambuliaji bora.
Bado quality ambayo wanaitaka Simba huenda ikawa wakahitaji,
Suleiman Mwalimu sio mshambuliaji bora.
wanahitaji pia beki. Wanahitaji pia beki pale.
Rushaina sio beki.
Wanahitaji beki bora pia. Huenda pia akiwepo yeye na akiwepo mwingine kawa bora zaidi. Simba hao. Na fedha imetengwa. Hawa nyota nakutajia hawa ni watu kweli.
Hakuna mchezaji mmoja ambaye ashaye kuja Simba au Yanga tusiambiwe kwamba ni mtu kweli.
Wewe si mchambuzi.
Ndio nakwambiaje?
Eh?
Mimi huwa sio mtu wa YouTube kaka. Siendi kumwangalia mchezaji YouTube. Siwezi kuangalia mchezaji YouTube. Ndio maana wakati Bajaber anatua Tanzania, ni mchambuzi pekee katika ardhi hii ya Tanzania niliwaambia watu kwamba Bajaber hatacheza mpaka hata Januari itakaribia. Ilitokea haijatokea?
Hiyo nakuunga mkono, ulizungumza kwamba kutokana na majeraha. Hiyo nakuunga mkono.
Na ninakwambia tena, msimu huu ukiisha, Bajaber anaweza kaondoka karudi Kenya.
Lakini pale hakufeli kiwango, ni majeraha.
Nilishawahi kukwambia Mligo ni beki bora sana,
Na anaonekana ubora wake.
ila pressure na tension ya Simba inakwenda kuua kiwango chake.
Itakuwa vipi wakati ni first 11?
Swali zuri sana. Hana beki aliyekuwa anacheza nafasi yake mkomavu, aliyekwepa mishale mingi, ambaye atakuwa na uwezo wa kumwambia. Nakupa mfano ulio hai. Simba akifungwa na Azam, mtu ambaye nilikuwa namlaumu magoli yote mawili kama sio moja, yote mawili technically, goli la Kitambala Bola, anamwacha Mligo, anaingia ndani, Mligo anafanya assumption kwamba Kitambala Bola atakabwa, anamwangalia huku akitembea. Shabalala afanye hiyo kazi, ataingia naye kwenye box. Angekuwa na beki mwingine wa pembeni maturity mkubwa, anakuja anamwambia, mdogo wangu, umefanya vitu vingi vizuri leo kuna ushambuliaji, kuna ukabu, ila ile goli ile ulikuwa na uwezo wa kulizuia. Yaani yule mtu ungetakiwa kuondoka naye, ungeweza kumdisturb hata asipige vile anapopiga.
Makocha si wapo?
Sasa
Makocha kazi yao hiyo kufundisha, bwana Paulo ulifanya hivi, umefanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
unafikiri ni njia gani rahisi ambayo mtu anaielewa zaidi?
Kumbuka Mohamed Hussein ni mkongwe kwa sasa, yani kwamba umri unapotea. Huyu Mligo ni kijana na mchanga. Hauoni kana kwamba Simba wamelamba dumbe kwa huyu?
Uzuri mmoja ni kwamba tusije kusikia milio tu ya lawama na msituharibie future yetu ya national team. Mligo mchezaji mzuri, lakini tension na pressure inaweza ikamtoa mchezoni akaharibu career yake. Simba na Yanga tunazijua si wote.
Una mashaka nayo?
Na sio uwezo, sina mashaka na uwezo wake. Nina mashaka na watu ambao wamempa dhamana, hawakumwachia mtu kama backup. Unamwona mtu kama Kapombe. Kapombe akiingia uwanjani hivi akiwa benchi, Duchu akiwa anazima kwenye namba. Kosa lolote nalo alifanya Duchu, mwalimu akimwambia anakuja kukutana na statement kutoka kwa mkonge Kapombe na anamweka sawa.
Sasa kama hao wamezungumza kama kuna mapungufu, si ndio wanataka kusajili pia kuongeza wachezaji kwa nini?
Ndo wanamchukua beki wakati
Wengine wapo.
hivi. Hao mabeki wakati watatu si wanne wote hawatoshi.
Na nani?
Simba na mabeki wakati watatu wakati wangapi?
Kuongeza nguvu.
Tuendelee kuongeza nguvu. Januari inakuja.
Ili Simba kuwa bora zaidi.
Sawa.
Kwa wewe mtazamo wako, Simba hawapaswi kusajili kwa sasa.
Kwa dirisha dogo waendelee na maisha mengine kwanza, waimarishe management pamoja na benchi la ufundi.
Mbona Yanga wanasajili?
Yanga si wana mapungufu kaka?
Yaani kwamba Simba na Yanga kwenye mapungufu ni Yanga, sio Simba.
Simba ana mapungufu yapi? Ana mastreka watatu bora. Msimu uliopita Soa alikuwa kila game anafunga, sio?
Kwani Yanga hawana washambuliaji? Si wanao, wanaye Boeli,
Yupi? Boeli yupi?
wanaye Dube.
Dube ni striker peke yake Yanga. Boeli sio striker.
Ni nani?
Hamna mchezaji pale. Ni average player kabisa. Average player. Na ndio maana mwalimu akasema ninahitaji striker mmoja, ninahitaji kiungo mmoja, ninahitaji beki mmoja, ninahitaji mbavu moja ya pembeni.
Ila Simba wameenea.
Kwenye midfield Simba ana Kagoma, ana Kamara, ana Kante, ana Mzamiru Yassin kiungo punda. Hiyo ni midfield. Si ndio?
Mshambuliaji
Mbavu Mpanzu, mbavu Ibrahim Morris. Jean Charles Ahoua. Kuna Rushine, kuna yule anavaa kiplasta beki ambaye aliumia Hamis Hamza. Alafu kuna yule aliotoka JKT.
Nangu.
Nangu. Alafu kuna yule anaitwa nani mwingine huyu? Che. Sio Che, nani huyu? Kuna beki mwingine hapo. Wanakuwa wanne, sio? Goalkeeper nao magolikipa watatu. Wote bora. Tanzania 1 yuko kwao. Pinpin Camara yupo. Sio? Mbavu ya pembeni wale zimeimarika. Kapombe pamoja na Mligo. Bado kuna beki mwingine ambao walimchukua kutoka Coastal Union. Hajacheza mechi hata moja. Bado kuna wakina Chasambi. Sio? How do you explain to me kwamba Simba hawana wachezaji?
Simba wakae chini kwanza, wadili na masuala ya management kule pamoja na technical bench, afu mwalimu apewe timu, mwalimu msimu ukiisha awape suggestions zake. Mimi nafikiri wakienda kwa njia hiyo itakuwa ni rahisi sana na maisha yatakuwa bora zaidi. Ila wakaa vibaya, Yanga bingwa tena.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.